Kufurahisha zaidi kwa wanayanga ilikuwa ni jezi, lakini siku iliyofuata kwa maana ya tarehe 28 siku ya jana walikuwa na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Nasreddine Nabi bin Mohamed dhidi ya Argentina. Tunamzungumzia Miguel Angel Gamondi. 4 4G Stefan Kiazizi bao 2. Lakini ninapozungumza hivi nawe sasa hivi hapa kutokea Kahawa Gerezani Klabu ni kuwa baada ya wao kupata matokeo ya ushindi wa Toyota Cup, kuna taarifa iliyofuatia ya Ali Shabani Kamwe, aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, aliyekuwa hivi sasa amejitengua katika nafasi hiyo. Vipi, kulikoni? Nipo hapa Kahawa Gerezani Klabu kuyasikiliza mengi kutoka kwa wanayanga, lakini usiwasahau wana Simba kuwa nao pia walikuwa na la kwao kule Ismailia wakimalizia mchezo wao ambao walicheza na Telecom Egypt.
Nashukuru Mungu, asubuhi ya leo kumekucha salama, tumeingia tena kwenye viwanja vya Kariakoo. Mungu ni mwema. Leti habari bwana Jafet.
Mimi naomba nijue hali ya Elias kabla sijakupa habari. Hali gani?
Mimi nashukuru Mungu niko poa kaka.
Salama.
Salama.
Hakuna pressure yoyote unaoipata?
Hamna pressure yoyote.
Moyo haukulipuka Hata kidogo.
hata kidogo kaka. Tuko safi.
Bana, Simba Sports imecheza mchezo wake huo na imefanikiwa kuondoka na mabao mawili. Wanasimba wengi wana matumaini ya kusema kuwa msimu 24-25 ni msimu ambao utakuwa ni mzuri kwa upande wao. Wewe unalipi mzee Juma Mtoro?
Ni matarajio ya watu wengi, sio wana Simba tu, hata wana Yanga wanatarajia hilo, kujua kwamba Simba mwaka huu ni timu ambayo itakayokuja kuwa itafanya vizuri tofauti na mwaka jana vile tulivyofanya, tulivyomaliza ligi hatukuwa vizuri, tumemaliza nafasi ya tatu ambayo kusema kweli kidogo ilituweka kwenye unyonge. Lakini mwaka huu tunataka kurudisha mataji yetu, msimu ujao tunataka turudishe mataji yetu ambayo yalitutoroka, au vipi bwana? Yametutoroka kama ligi kuu mwaka huu, na tuna target ya kusogea kutoka robo finali kufika mbele katika mashindano makubwa ya Afrika.
Bana Elias, Young Africans ndo washindi wa kombe ambao waliitwa kushiriki ila wameondoka na vya watu, ndugu yangu, Toyota Cup.
Nabi wakati anaondoka Yanga alisema nataka nikapate changamoto mpya. Sasa changamoto alikuwa anaitaka ndo hii. Sababu wakati anaondoka Yanga alisema mimi nawapenda, sijaondoka kwa sababu ya nini, nataka nikapate changamoto. Changamoto aliyotaka ndio hii tuliompelekea sasa hivi. Aliingia na watoto wanacheza cheza shibobu, lakini akina Aziz Ki akamuonyesha sisi tunatafsiri mpira ni nini kaka. Sisi Yanga kila kilichopo, uliona jana kwenye kabla ya mechi rais alikuwa anaongea na wachezaji. Yanga tunatakiwa kushinda kila kilichopo mbele. Yaani sisi hatuna mechi ya kirafiki, hatuna pre-season, ndio maana sisi hatuwezi kucheza na wasajili line. Hao si wanacheza sio mjio, wamecheza na Telecom. Telecom unajua wale wafanyakazi wa mtandao wa simu wale. Sisi hatuna mechi ya kirafiki, hatuna kombe la ushahidi, kombe. Yaani sisi kilichowekwa mbele kikiitwa kombe tunapita nacho. Yaani kikiwekwa mbele kikiitwa kombe tunalo. Kwa wale kilichoponza ile kombe sisi tulikuwa hatuna shida. Kwa hiyo tungecheza kama Augsburg tu kawaida tu. Lakini tulivyoona kuna kombe pale. Na yule bwana alisema anatafuta changamoto mpya. Tukaona huyu ndo akufa naye.
Kwa hiyo Augsburg waliwafunga kwa sababu hakukuwa na kitu mbele.
Kulikuwa na Nabi, Nabi si mzee wa kubadilika, akiingia kipindi cha pili alivyobadilika ulionaje? Ilionekana kabadilika jezi tu. Yaani Yanga ni habari nyingine she. Yaani pale utakuja na profile zako utaondoka wewe kama wewe.
Kuna sehemu nilikuwa natazama mpira ile dakika ya 74 Clatous pamoja na Gianni anaingia, wakadai kuwa wachezaji wa Simba wanaingizwa dakika za jioni. Vipi kwa Gamondi?
Tumeongeza specialist wa mpira wa kutenga. Si uliona ule mwamba alivyopiga mechi moja medali. Chama mechi moja medali. Hapo sasa ni kicha nifurahisha. Wamemvalisha uzi ule wa 5-1. Mwamba akajikausha kama hajui kilichotokea. Yaani mwamba amechagua jezi zote, wameenda kumvalisha uzi wa 5-1. Hivi umeona yule mwamba? Katulia ni kama hakumbuki kilichotokea huko nyuma yani. Kavaa uzi wa 5-1 afu katulia namna hii. Kwenye ule uzi ukiona kuna 5, afu mwamba kajikausha.
Kama sio yeye.
Yani kama hajui kilichotokea, wajua watu ni wasaliti. Yani mwamba tumemvalisha uzi wa 5-1 afu kavaa chama sasa. Na iseme imenifurahisha sana mwana.
Lazima avae, si ni mtumishi ndani ya kikosi cha Yanga.
Na ndio maana nisema mwamba msahaulifu. Hajui yani. Sasa kweli mwamba ise. Kweli mwanangu tunafuata furaha.
Sasa yule alikuwa ni mfanyakazi Simba, kwa nini akataki kuvaa 5-1?
Sasa si walimuita mamluki ndo alikuwa anachomesha. Kwa sababu yeye ndo alikuwa anamshikilia nani jezi, yeye ndo alikuwa beki ile mechi, yeye ndo alikuwa anafunga. Yaani yeye wamesema yule ndo alikuwa mamluki, maana wasi wamesafisha. Kwa wamemsafisha Chama, wamesafisha Baleke. Hamna shida, tumewachukua kwa sababu wale ndo walikuwa wanachomesha, wale ndo walikuwa mabeki, wale ndo walikuwa maforward. Kwa sababu ukiangalia mechi hiyo goli moja yenyewe umepata yeye ndo katoa assist. Kwa hiyo kwenye yale kahusika kwenye yote. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemchukua. Ila ndugu zangu, tarehe 8 Mtoro, zile mechi zako zile unacheza kama unacheza baba mkwe anaoga, akipita mama mkwe unafanya hivi. Kwa sababu mechi wewe huoni. Mechi unaambiwa Israel Mwenda, kuna mwandishi mmoja akasema Israel Mwenda kaingia dakika ya 88 sijui 73 goli. Yaani hata haeleweki. Kwa sababu huelewi mchezaji kaingia saa ngapi, goli limepatikana saa ngapi. Ndugu yangu, endeleeni kuficha. Unajua Simba wangeonyesha zile mechi zao watu wasingeenda Taifa pale. Hawa jamaa wamefanya akili unajua. Ile timu huwezi kuwaonyesha live live watu mechi afu ukawaita Taifa wakakuelewa. Hamna watu mule. Yaani waficha hivyo hivyo kama bangi, kwa sababu wale wakija kuonekana live wale watu watapigwa mawe. Wala tena nakwambia watu watapigana mawe pale.
Bana Mzee Juma Mtoro, mechi ya Young Africans ilikuwa ni saa 10 na kila mmoja aliyepata nafasi ya kutazama basi aliona namna ambavyo Young Africans walifanya. Kuna mmoja ya shabiki wa Kaizer Chiefs alisema even Jesus cannot save Kaizer Chiefs. Yaani hata Yesu Kristo hawezi kuisaidia Kaizer Chiefs. Young Africans kwenye hili wamepiga bomu mochwali au?
Kwanza nataka nimjibu bwana Eli kidogo kwa bwana Chama kabla tujaenda kwa Kaizer Chiefs. Eli amesemaje? Kuna kauli yake kaisema hapa kwamba yule alikuwa msaliti. Na kweli kavalishwa jezi ya 5-1 ile hakushtuka. Ina maana kwamba ni vitu ambavyo tayari alishaviandaa. Kwa hiyo pale yani Chama alikuwa anajiona kama vile yale aliyoyataka ndo yamekuwa sasa.
Sasa Mzee Mtoro, Chama mchezaji wa Yanga, kwa nini asivae jezi?
Umeona?
Jezi yote anavaa.
Sasa hivi ashakuwa mtumishi wa kule wa Yanga, lazima avae, haina jinsi.
Angeivaa ile akiwa Simba ingekuwa tatizo.
Lakini jinsi alivyokuwa amefurahi, umeona? Kila dakika alikuwa anavuta jezi anaangalia. Yaani alikuwa anafurahi kwamba yule ndio anahusika. Ndio maana sisi tukasema huyu kweli Chama ni mchezaji mzuri, lakini Chama katika zile goli 5 Chama amehujumu kama alivyotoka kusema ndugu yangu. Yule kweli alikuwa msaliti Simba. Kakili hilo hapa. Tukirudi kwenye Kaizer Chiefs, umeona bwana, Kaizer Chiefs hakuna wanasoka katika Afrika hii asiyeijua Kaizer Chiefs, kwamba sasa Kaizer Chiefs imetoka kwenye ramani na inajitafuta kujirudisha kwenye ramani ya soka ya Afrika. Sawa. Kaizer Chiefs mashindano ya mwisho ya kimataifa kacheza 2020 21 na watoa Simba kwenye robo finali. Toka pale Kaizer Chiefs kapotea. Hajaonekana kwenye Federation, hajaonekana kwenye Champions League. Umeona? Katika kutoka hiyo 2001 misimu yote mitatu ya ligi kuu ya South Africa, Kaizer kachukua namba 8, namba 7 mwaka juzi, mwaka jana, msimu mwaka jana Kaizer kamaliza wa 10. Sasa Yanga Afrika kujipigia vile ni sawa sawa kama ng'ombe wa uani tu. Wewe ukiingia unachuma dodo zako, unaingia sebleni, unakata, unakula, maisha yanaendelea. Asijione kwamba tayari yeye kama ndio kipimo kikubwa sana cha kuona kwamba ataingia vizuri tarehe 8. Wewe mwenyewe umeona yule fullback Obose mtoto yule namba 3 au vipi bwana? Anachukua huku, anageuza, anamwachia Abuya, anamaliza shughuli, mambo yanaendelea. Umeona? Ukiangalia yule katika ile timu ambayo Kaizer ilikuwa nani? Labda ni nani? Labda ni yule mtoto yule ambaye alikuwa namba 7 huko. Peke yake ndo ambaye ndio mchezaji mzoefu. Lakini ukiangalia Kaizer umeibadilisha, imebadilishwa. Ina maana pale ndio anajitafuta, na ndio sababu ya kumtafuta Nabi baada ya kuachana na yule kocha wao, kwa sababu wana histori kwamba Nabi alivyokuja Yanga aliikuta Yanga ikiwa haiko vizuri. Umeona? Baadaye Nabi alivyoichukua Yanga akaiweka vizuri, ndo matunda mpaka haya sasa hivi Yanga alikuwa. Sasa wale wa South Africa walitembelea, umeona bana, ile nyota ya Nabi aliyoipata Yanga, ndio sababu wakamchukua yule bwana, bwana aje kuweka sawa kikosi chao. Kwa hiyo
Tafsiri ya Young Africans kumbakiza Stefan Kiazizi bado inaonekana umuhimu wake, kuwa amefanya jambo la msingi kumbakisha ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini ongezeko la Prince Mpumelelo Dube si tu kwenye mechi ya Kaizer Chiefs bali TS Galaxy, yeye ndo alikuwa ni mfungaji pekee kwenye mchezo huo. Nini ambacho unakiona kwenye hilo eneo, safu ya viungo washambuliaji, lakini yule ambaye kaletwa kwa ajili ya kupachika yale magoli? Hauoni kuwa Young Africans msimu unaofuata tazidi kuwa bora hususan kwenye idadi ya ufungaji wa magoli?
Katika engo ya kimpira ukizungumzia hilo halina ushindani wala halina ubishi. Usajili wao Yanga wamefanya vizuri tu pale kwa sababu Dube anajulikana. Specialist Dube ni mpachikaji mabao, sio mtengenezaji wala sio mtu wa nini. Dube mtu wa mabao. Na ukirudi hapa uvomuita yule kijana Abuye, ukiangalia na Azizi anafunga na vile vile anatengeneza. Hilo halina doubt. Katika mtu wa mpira hilo haliwezi kulikataa. Kile kikosi cha mbele kidogo kimekaa vizuri, kimekaa vizuri. Kweli mwakani msimu unaokuja kutakuwa kuna ushindani kweli katika upigaji wa mabao, sio siri. Na ukiangalia pamoja na mambo mengine mengine walioweka sawa pale, lakini sema kuna kitu kimoja tu Yanga. Umeona bwana, Yanga wanakimbiza mwizi lakini mlango uko wazi. Nyuma hakujakaa vizuri. Yaani mimi nilikuwa kama naona ningekuwa na ushauri hata wa Gamondi kukutana naye atafute watu wa kuweka nyuma. Nyuma Yanga haijakaa vizuri bado.
Sasa kwenye eneo ambalo umekubali kuwa liko vizuri, tarehe 8 unaliona vipi?
Tarehe 8 tutajua. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kulikuwa kuna watu pale hawajakaa vizuri nyuma. Nimesafisha, nimeweka vizuri. Umeona bwana? Watu wazima walikuwa pembeni nimewaongezea nguvu. Kwa hiyo nitaangalia spidi iko vipi. Spidi inahitaji kijana, spidi inahitaji mtu mzima na uzoefu, basi naenda nao hivyo. Naangalia game inataka nini.
Kwa eneo lako ambalo unaliamini zaidi sasa ni la nyuma kuliko eneo la mbele.
Mimi nimesuka kikosi chote. Kikosi chote mimi nimekisuka kuanzia fullback, kuanzia golini mpaka namba 11. Kikosi changu chote kiko vizuri. Na uzuri wake kwamba safari hii Simba ilichofanya vizuri zaidi kwamba kila mchezaji, kila namba ina zaidi ya wachezaji wawili. Kila namba ina wachezaji wawili. Ina maana yani kila mchezaji wa namba 1 anakuwa na mbadala wake. Ina maana kwamba akionekana kwamba game iko vipi anaingia. Yaani maana yake kwamba tunaweka moto, tunatoa moto, tunaweka moto. Moto juu ya moto.
E bana, ubaya ubwela wa Simba ule ni kama kuna namna unaichokonoa Young Africans. Ghafla akaibuka Magoma, anataka timu yake mumpe ufunguo. Mara huku ghafla binivu tena Shabani Kamwe na yeye ndio hivyo tena jamani mpaka pale atakapokuja na kitu kingine jukwaani, huku tena yeye anaachia ngazi. Kulikoni? Wewe umeipokea vipi taarifa hiyo?
Kwanza kabla ya kwenda kwa Kamwe bado na mambo mengi ya kuongea, kwa sababu wao kwenye swala la wasemaji walishasemaga msemaji hachezi mpira.
Twende kwa Kamwe ili tutunze muda. Twende
Ngoja kwanza ndugu yangu, mbona kama unanitoa kwenye reli, muda si bado kaka, saa 1 hii. Unanikosea kaka. Kwenye huyu alipokuwa anasema kuhusu Kaizer, umemsikia kauli yake alikuwa anasema kuna mtoto yule wa huku, kuna mtoto yule wa huku, hajataja wazee. Amesema kuna mtoto yule alichomesha, jamaa akachukua buya akaweka kamba, kuna ule mtoto mwingine huku, anataja watoto. Ina maana kwenye makosa anakosea wakina nani?
watoto.
Sio wa?
Sio wazee.
Na sisi tumesajili.
Wazee.
Kwa hiyo wazee hawakosei. Cha kwanza, alafu cha pili ni mkanushe. Dube sio anafunga tu atengenezi. Dube jana kafunga na kaasisti. Maana ya kutengeneza ni kutengeneza goli. Dube anafunga, ana assist, anatokea pembeni. Magoli alifunga Dube akiwa Azam, alikuwa anakufunga ana Kevin nje ya 18 kule pembeni, ndio maana ya kutengeneza. Anatoka na mpira kule anakimbia, jana katoa assist. Kwa hiyo anafunga anatengeneza, ndugu yangu, utaumia.
Hawezi kudumisha Dube yule.
Nakupa hiyo. Alafu kuhusu Kamwe ndugu yangu, hao walishasema kuwa alivyoondoka Haji Manara alisema kwani Manara anacheza mpira? Ila kilitokea nini? Hawa wanajitekenya, wanaumia wenyewe. Sikiza nikwambie kitu. Sisi tunajua kucheza na mindset za hawa. Kuhusu Kamwe tulia, kuna kitu kinatengenezwa she wangu. Alikamwe hivi wewe she, wewe kwa Yanga ile sasa hivi kuna mtu anaweza kaondoka?
Ndio huyo sasa kaishatangaza
Kamaliza mkataba, watu rais yupo kule anakuja anakaa mezani, wanaingia mkataba mpya she. Kwenye mkataba mpya inategemeana unawekwa sehemu gani. Ile Yanga ile ni taasisi.
ako kumbe mkataba wa Alikamwe kuhudumu ndani ya ilikuwa ni miaka 2.
Mkataba kama umeisha, si alishahojiwa? Si alihojiwa siku ile akamwambia kwenye aliulizwa na yule mchambuzi wa Crown. Alimuuliza vipi, akaambia mkataba wangu unaisha, ila nataka nikae na rais. Ninavyo saini mkataba mpya kuna vitu nataka anitekelezee. Si aliongea akaambiwa sio kwenye maslahi.
Anataka kuboreshewa pia.
Kwenye maslahi alikuwa ana shida. Alisema mimi nataka mpaka ninavyoondoka Yanga wawe na TV channel yao na radio. Hicho ndio kitu alichoongea, ila alithibitisha kuwa kabisa mkataba wake msimu huu unaisha kwa sababu alikuwa na mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo wewe tulia kaka, kuna vitu vinapikwa. Wewe usinitoe kwenye reli ndugu yangu.
Watu wanasema Haji kasoma dua asubuhi, jioni kunuti huko ikajibu.
Inawezekana. Ile taasisi kila mtu anapenda furaha, na kwenye sehemu ya kama unaona huyu anakaa nilipo, kama sisi unapita naye tu. Kwa hiyo inawezekana kama kweli kasoma kunuti jamaa kaji yote saa inawezekana.
Haina shida. Sasa kama katoka Kamwe anaingia Haji. Hivi kama sisi wana Yanga sisi. Yaani mimi pale naangalia chochote liwalo na liwe. Hivi anatoka Alikamwe anaingia Haji Manara, mimi nitasema nini? Yaani wewe kama wewe utaongea nini?
Sasa nimepitia comment nyingi za watu wa Yanga ambao ni wanachama na wapenzi mashabiki, wanaomba Kamwe arudi kwenye nafasi yake. Kwa nini? Kwa nini Haji wanahisi kuwa afiti?
Ninachoshukuru wanasema wanaomba Kamwe arudi kwenye nafasi yake, ila hawasemi tunahama Yanga. Yaani sisi Yanga, sisi hata aondoke nani, sisi tunabaki kuwa Yanga. Sisi hatupo kama hawa jamaa. Sisi anaondoka Kamwe anaingia Manara. Kama jana anatoka Dube anaingia Baleke. Yaani moto juu ya moto. Sisi watajuana wenyewe, wapangane, sijui na mwingine awe mfagiaji awe nani. Sisi tunachotaka chuma kwa chuma. Yaani anaweka pale kwenye maiki watu waumie kweli. Ndio tunachotaka. Maana toka msimu huu unaanza watu wako pre-season wana striker refu linaweka hapa, lakini kila wanapotaja magoli yamefungwa sijasikia striker akifunga. Au wewe umesikia? Maana wana striker mrefu anakaa kwenye nyavu anasimama tu anaweka wa. Nasikia tu anafunga Chasambi, anafunga nani? Wewe umemsikia striker kafunga?
Mukwala.
Striker wote mimi wasajili msimu huu wamefunga wote pre-season. Haya wewe niambie Mukwala kafunga goli wapi? Kwa sababu wenyewe ndio wanatoa update za Instagram, maana mechi zao zinacheza Insta. Wewe umeona kuna sehemu Mukwala anafunga? Kuna sehemu Fred kafunga. Mimi striker wangu wote wamefunga.
Mimi naomba nimuulize.
Muulize wewe striker yake mpya kuna mtu aliyefunga, achana na mpya na wa zamani. Maana striker kazi yake kufunga, hamna kutengeneza hapa.
Una Freddy Michael Kobla ni Freddy funga funga. Una Steven Desse Mukwala, mashine ya kufunga. Vipi mzee?
Unajua nikwambie kitu kimoja bwana Jafeti, au wanasoka wote wakae hiki kitu wakielewa. Umeona bwana? Mimi naingia vitani, na unapotaka kwenda vitani hutakiwi kuonyesha silaha zote. Unatumia silaha zingine unaweka akiba, zingine unatanguliza mstari wa mbele. Ukiona mstari wa mbele kuna lega, unatoa silaha hii unapachika kule. Kwa maana kwamba ukipeleka silaha zote zikifeli, wewe utashindwa vita. Umeona bwana? Kama utakumbuka kipindi cha nyuma Marekani alivyokuja kumzofisha Iraki, aliingia pale kama wanaona silaha za sumu na silaha za sumu. Iraki kakaza na Sadamu wake akasevu, wakapiga piga la vita, baadaye akasevu.
Oye bwana, huyu analeta siasa mpira bwana.
Alivyokuja kuwaruhusu kwamba bwana tuje kukagua, kauza timu, watu wakatoka kirahisi.
Kwa hiyo kumbe, kwa tafsiri yako sasa tubebe kile ulichokizungumza alafu tukitafsiri. Mukwala pamoja na Freddy hawatumiki, hawachezi.
Silaha za akiba zile baba wanacheza, lakini zile silaha zinacheza asiasi, yani kwamba hatutaki kuonyesha ule ukweli wenyewe jinsi ulivyo.
Kwa hiyo hawachezi.
Jamaa kama nilishawahi kukuambiaga Jafeti katika vipindi vya nyuma, hawa jamaa wajanja, kuna mbinu chafu wanazozitumia. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi hatutaki ile kufyatuka moja kwa moja, tunakwenda aste aste, isipokuwa tunakuja kufyatuka kwa hawa jamaa siku ya tarehe 8.
Kwa hiyo ndio maana unaliamini eneo lako la nyuma kuliko eneo la mbele.
Pale ndo tuna eneo la mbele liko vizuri zaidi, kwa sababu eneo la mbele pale kuna watu wawili pitiko kabisa, wale striker Mukwala pamoja na mwenzie Freddy, wale ni pitiko striker. Umeona bwana? Ukiangalia huku pembeni na watoto wanatengeneza tengeneza wale vijana wale, yani shughuli wanayo hawa jamaa.
Bwana, mwambie kwanza ajirekebishe, arekebishe hapo. Pitiko striker. Mwambie aseme hapo. Yule typical pitiko.
Typical striker.
Bwana, wanaficha mambo yao. Kwa hiyo Mukwala akienda golini anabutua. Yani acha siasa mzee. Pale hamna watu, nyie tulieni. Striker amesajiliwa kazi yake ni kufunga. Unajua hawa jamaa wanaita siasa. Unajua mzee, mimi nakwambia. Wewe mzee wangu Mtolo. Tunakaa pamoja hapa. Mzee, mimi nakuonea huruma, umri wako umeenda. Yaani wadudu wakiingia mwilini kwangu na kwako, utafunaji wake ni tofauti mzee. Usitafute malazi mengine. Hiyo siasa unaleta. Huna striker she.
Sasa wale ni wasajili wacheza mdundiko she.
Sasa unacheza pre-season yote ukacheza na timu hazichezi hata ligi kuu yoyote.
Wale striker, wewe subiri utakapokuja kuona
Hamna striker aliyefunga. Na kati ngambia una striker yeye akimbii, yeye akikaa anaweka tu. Sasa striker anaweka wapi?
nyavuni. She subiri hapo utakuja kuona tarehe 8.
Tunaenda kwenye wiki ya mwananchi ndugu yangu. Ombi langu tu kwa wana Yanga. Unajua sasa hivi si hatutaki. Hivi kweli Yanga sasa hivi kweli tunahitaji kweli kuambiwa kuwa twende uwanjani kweli? Yaani sisi sasa hivi hatuhitaji hamasa hiyo. Yaani itakuwa fezea. Yaani sisi kama wana Yanga sasa hivi hatuhitaji hiyo, yani kuambiwa twende uwanjani. Ile Yanga inajieleza, yani pale unataka nini? Pale unataka nini? Yaani nini kiongezeke ili uambiwe? Yanga inatosha kujieleza ndugu yangu. Sisi sidhani kama kutakuwa hata kuna kampeni tena yoyote kubwa. Sana sana mwenye maiki zake karudi Haji Manara. Natamani nione press yake ya kwanza akiwa tayari yupo kwenye uzi anaongelea Yanga.
Anafanya leo.
Natamani nimuone kwenye hilo.
Ila sidhani kama tutaingia mtaani gonga gonga vigoma. Unagonga gonga vigoma kama timu tia tia maji uelewi. Hujai kumuona hata mchezaji. Yanga ushamuona kila mtu, wachezaji wanabadilika, nafasi. Unataka tena uambiwe nini? Kwa hapa sisi tunachotamani kuona tu. Tunachotamani kumuona Haji Manara, maana kwenye Yanga kila kitu tumeshakiona. Hamna mchezaji ambaye hatujamuona uwezo wao. Ndugu yangu mwenyewe kawaona wachezaji wa Yanga na uwezo wao. Mimi sijaona wachezaji wa Simba na yeye hajawaona. Na hamna mwana Simba aliyoko hapa aliyewaona. Hilo hakuna anayebisha, hata kumpelekea mic hawezi kukataa. Hamna, hajamuona Mkwala anafananaje, hajui akifika golini anabutuaje, ila anasikia tu Instagram hajafunga basi ndio ndugu yangu. Kwa hiyo tunatamani kumuona Haji Manara na yeye anatamani hilo. Najua. Maana Yanga umeshaiona au kuna kingine? Ndio wale wale, hamna mtu mwingine. Kama itatokea kuna mchezaji utamuona. Kwa hiyo ndugu yangu natamani hilo.
Juma hili ndo juma ambalo ubaya ubwela unakwenda kukamilika pale kilele chake tarehe 3 mwezi wa 8, dimba ni Benjamin Mkapa. Ubaya ubwela na sanda ziko vizuri, lipi unalo la kuambia wana Simba?
La kuambia wana Simba wenzangu, tujitokeze tu kwa wingi tukaisapoti timu yetu, tukaione timu yetu kwa mara ya kwanza. Maana yake watu wana shauku, mnacheza chumbani, mnacheza kama bangi, lakini sisi target yetu na mipango ya viongozi wetu timu ionekane tarehe 8. Umeona bwana, tarehe 8 wana Simba wote twendeni kwa wingi sana tukajaze uwanja pale kama kawaida yetu. Maana jamaa wanangojea tamko la engineer bure kama kawaida yao. Ndio maana hapa bwana ile anasema, anajaribu kusema bwana yeye hatuna sijui nini, hatuna nini. Watu kama kawaida yao wanasubiria tangazo litoke, bwana twendeni tukaangalia mpira kule bure, wakavunje mageti ya watu kule. Sisi kama kawaida yetu tunajulikana wana Simba Sports. Umeona mpaka kafu kule wanajua, wakatuweka mpaka kwenye engo ya washangiliaji bora. Kwa sababu ya nini tunachokifanyaga pale kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kupiga kelele sana, kupaza sauti sana, kwamba kila mmoja anajua nini wajibu wake au vipi. Siku ya siku amechelewa kidogo, msimu wa mwaka huu hajaipata, basi tunaenda na msimu wa mwaka jana tunamaliza, ili mradi wote tukiangaliwa pale tunaongea lugha moja. Simba Sports nguvu moja, ubaya ubwela.
Ndio Yanga tumepata ni timu yenye nidhamu. Tumepata ushangiliaji bora. Sisi tunataka hicho. Timu hiyo bingwa, eti sisi tulipewa washangiliaji bora. Washangiliaji bora ndo nini? Washangiliaji bora upati kombe. Hizo sifa ya timu ndogo. Sisi hatutaki nidhamu, hatutaki ushangiliaji bora. Sisi tunataka makombe, watu wameshinda medali.
Hiyo ni mipango.
Wewe unapewa mipango ya nini?
Hiyo ni mipango ya chama cha mpira.
Acha siasa kwenye mpira wewe.
Umeona bwana? Kuna engo ya mfungaji bora, kuna engo ya timu bora, kuna engo ya mfungaji bora, golikipa bora.
Chama cha mpira.
Umeona? Kwa hiyo sasa kama wao wanataka kuvikataa hivyo, basi waambie wale, ngoja basi kwanza.
Kwa kazi yenu kushangilia ubingwa anachukua watu wengine.
Na waachie, waambie wale jamaa kule kafu. Toeni kipengele hiki, toeni kipengele hiki, kwa sababu hiki kinawabeba watu fulani.